Kwaba Abidjan, karibu Abidjan ndio neno ambalo mnyama amekutana nalo mjini hapa Abidjan, Ivory Coast. Tayari mnyama ameshafika hapa kwa ajili ya mchezo wake wa tano wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas siku ya Ijumaa saa 4 usiku kwa saa za nyumbani na saa 1 kwa saa za Ivory Coast. Niko na mratibu wa timu Abbas Ali, atatueleza baada ya kuipokea timu leo nini kinafata kuanzia hapa mpaka mwisho wa siku ya mchezo wetu siku ya Ijumaa. Abbas, mambo vipi?
Akwaba.
Asante.
Akwaba Abidjan.
Mambo yanaendaje?
Alhamdulillah, nashukuru.
Safari yako ilikuwaje mpaka umefika?
Safari haikuwa mbaya kama unavyofahamu Abidjan, kwa sababu it's not first time kuja hapa, lakini kama unavyofahamu kuna tofauti ya masaa kutoka kule kwetu na hapa Abidjan. Kwa hiyo ukianza ile safari pale hadi sikuja hapa, safari ni ndefu sana, lakini kwa sababu tunakuja kupambana na ni kazini, hakuna budi kuja na tumefika, namshukuru Mungu, kila kitu kwa upande wetu kiko poa mpaka sasa.
Hali ya hewa ya hapa unaionaje?
Hali ya hewa ya Abidjan uzuri ni kwamba joto kali, lakini haina utofauti sana na hali ya hewa nyumbani kwa kipindi hichi. Kwa hiyo kimsingi hali ya hewa ya Abidjan haina tofauti sana na hali ya hewa ya nyumbani Dar es Salaam.
Timu imefika, mipango ikoje sasa baada ya kukaa na mwalimu na kupanga ratiba yote kuanzia leo Jumanne ambapo timu imefika mpaka siku ya mechi Ijumaa?
Kimsingi kama unafahamu, baada ya kufika safari hii ambayo imekuwa ni ndefu, timu imeweza kupata mapumziko. Baada ya kupata chakula cha mchana kuna mapumziko kidogo, baada ya hapo tutakuwa na chakula cha jioni. Kwa hiyo kwa siku ya leo yote itakuwa siku ya mapumziko. Kesho kama unafahamu ni siku ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo huo. Tutakuwa na mazoezi yetu ya kwanza kesho jioni ya hapa Abidjan kabla ya kwenda kwenye mazoezi yetu siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi kwa maana tutaenda kufanya mazoezi muda ule ule, muda sahihi wa mchezo. Kwa hiyo muda wa mchezo ni saa 1 kwa saa za hapa na saa 4 kwa saa nyumbani. Kwa hiyo tutafanya saa 1 kwa saa za hapa ili kuadapti hali ya hewa, lakini kuadapti hali ya hewa na hali ya mchezo, kwa sababu kama mchezo tutacheza usiku na kwenye taa, na ni vyema basi na sisi tukafanya mazoezi muda ule kama sheria na taratibu zinavyotaka, ili wachezaji pamoja na technical bench tuweze kuadapt hali ambayo tunaenda kukutana nayo kesho yake siku ya mchezo. Kwa maana hiyo,
Tayari wewe una siku zaidi ya 2 hapa mtaani huko, wanazungumziaje mchezo huu kwenye magazeti, kwenye vyombo vya habari?
kimsingi hapa kwa wakati huu kinachozungumziwa kikubwa ni mafanikio ya kwanza timu yao kuchukua AFCON. Kwa kimsingi watu wengi sana wamekuwa shocked kujua kwamba kuna mchezo dhidi ya ASEC dhidi ya Simba hapa, kwa sababu bado hawakuwa kwenye furaha, na nafikiri walikuwa hawajui kama Champions League inaenda kuresume ghafla hivi. Kwa hiyo bado wao mazungumzo yao mengi ni furaha, heka heka, sherehe, nderemo, kusherekea ya mashindano ambayo kombe ambao wamelichukua. Bado wako kwenye victory wao, lakini kimsingi wao ASEC kama ASEC wao, nimejaribu kufuatilia magazeti yao kwa sababu ASEC wana gazeti ya kila wiki hapa, ASEC Mimosas wenyewe. Kwa hiyo inaonekana wao kidogo wanachukulia kwa umuhimu mechi hii, na mfano gazeti ya wiki hii wameandika lengo lao wao ni kuwa wa kwanza kwenye grupu. Lengo ni kuwa wa kwanza kwenye grupu, haijalishi matokeo yanayokuja kwenye mechi hizo zinakuwaje, lakini lengo lao ni kuwa wa kwanza kwenye grupu. Kwa hiyo lakini ni ukisoma ile gazeti kwa la wiki hii utaona ni watu ambao wanafuatilia sana Simba. Wanafuatilia sana Simba kwa sababu kwenye ndani ya ile gazeti page na namba 6 wamezungumzia maingizo mapya ya Simba, wakiwataja mchezaji mmoja baada ya mwingine na sehemu walizotoka, timu walizochezea kabla ya kuja Simba, na hata wachezaji ambao tumewasubstitute kwa maana kina Chilunda, kina Jimson Mwanuke. Kwa hiyo utaona jinsi gani ASEC wanakuwa wanaifuatilia Simba in details. Kwa hiyo mechi sio rahisi, ni mechi ngumu, lakini kama unafahamu pia Simba ishakuwa timu kubwa sasa. Hakuna sehemu yoyote Simba anaweza kucheza akakutana na timu mechi rahisi. Mechi yote ya Simba inakuwa mechi ngumu, kwa sababu tunafahamu Simba ni role model wa East and Central Africa. Kwa hiyo kokote anakutana na watu huko kidogo mechi inakuwa ngumu.
Kuna changamoto yoyote labda toka umefika?
Changamoto niliyokutana nayo hapa kimsingi ni viwanja vya mazoezi. Wana viwanja vingi vya mazoezi ambavyo wameweza kuvitumia kwa ajili ya timu kufanya mazoezi kwa AFCON, lakini upatikanaji wa vile viwanja bado ni mgumu, kwa sababu kama unafahamu mashindano yameisha wiki iliyoisha tu. Kwa Kwa vile viwanja mpaka sasa hivi havijulikani vinamilikiwa na nani, nani anaviongoza, nani anakuwa complicated. Kwa hiyo jinsi ya kufanya kwa organization kuvipata vile viwanja kwa ajili ya training pia imekuwa ni changamoto, lakini nashukuru baada ya kupita hapa na pale kwa changamoto kubwa, lakini nimefanikiwa kupata. Lakini ndio changamoto pekee niliyokutana nayo, kwa sababu hapa Abidjan City Center ambapo tupo sisi ni karibu sana na Ikulu. Kwa maeneo haya hakuna kiwanja cha karibu, na viwanja vilivyokuwepo hapa vyote ni vya nyasi bandia. Kama unafahamu nchi hizi huku nyingi zilikuwa zinatumia viwanja sana vya nyasi bandia kwa sababu ya matumizi ya mara kwa mara na kuweza kumaintain viwanja vya nyasi ya kawaida ni shida. Kwa hiyo nilikuwa najitafuta kutafuta natural na ambavyo vipo maeneo ya hapa, si karibu na hapa, lakini dakika 20 25, lakini kuwapata ambao sasa wanamiliki vile viwanja ndio ilikuwa changamoto kubwa. Kwa hiyo ukienda huko wanakuambia tuna information lakini hatujui nani. Ukipewa namba ya simu ya mtu anapiga hapo okay. Ukimwandikia message ajibu. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto pekee nimekutana nayo, lakini nashukuru Mungu nimeimaliza vizuri na nimepata sehemu nzuri ya kufanyia mazoezi ambayo naamini kabisa wachezaji wangu pamoja na technical bench watafurahi na itakuwa ni sehemu safi na salama kwa ajili ya maandalizi kuelekea katika mchezo wetu siku ya Ijumaa.
Neno lako kwa Tanzania na wanasimba ambao wanatufuatilia muda huu.
Kwanza tunawashukuru sana washabiki wapenzi wanachama wa Simba popote walipo, kwa sababu kama unavyofahamu wamekuwa na sisi bega kwa bega bila kujalisha matokeo. Tumetoka kwenye wakati mgumu kucheza mechi 5 ndani ya siku 16, sio kitu cha rahisi, lakini pia hata tulivyokuwa tumekwenda kudondosha alama 2 dhidi ya Azam, lakini hawakukata tamaa. Uliona kwenye mechi ya Geita, lakini mechi ya JKT Ruvu, yapo uwanja ulikuwa ni wa kusimama kama tunazika, lakini watu walijitokeza kwa wingi. Kwa hiyo ile ni ishara tupo kwamba wanatusupport sisi, na tukiona wanatusupport basi wanafanya kazi yetu sisi inakuwa rahisi. Kwa hiyo yote kwa yote tuwaombe tu watuombee dua zao kila mmoja kwa imani yake kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo wetu siku ya Ijumaa.
Asante sana.
Asante.